Katika mazingira haya, Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tukiachana na masuala ya elimu, katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Caroline Karogo amesema serikali itaanzisha mazungumzo kutatua changamoto za tangazo la serikali kuzuia wafanyabiashara wa Kenya nchini humo. Wakati huo huo, chama cha waongozaji wa watalii nchini kimejibu kauli ya serikali ya Tanzania kuzuia wafanyabiashara wa kigeni kushiriki katika biashara ndogo ndogo 15 kwa kulinganishwa hali zao za kazi na wenzao katika nchi jirani. Akizungumza na wanahabari Alhamisi, mweka hazina wa chama hicho Charles Mureithi pia amesihi serikali ya Kenya kupunguza ada za kuzuru mbuga kwa watalii na kuboresha uuzaji wa vivutio vya utalii nchini kwa dunia.
So nikiangalia, ningeambia serikali ya Kenya, tafadhali, before muongeze park fee, angalieni service zenu, angalieni hawa watu wamekuwa wakifanya hii kazi for how long.
Na Serengeti park fee yao ni ngapi?
Serengeti park fee yao si ni mingi kidogo, lakini wamefanya marketing. So kama magaidi wao hawa struggle kupata wageni. No, that is Mount Kenya.
$5 for 4 days.
That is Mount Kenya.
Masai Mara ni 200 USD for 4 days.
Two, yes, 200 USD.
Na Serengeti?
Yes. Serengeti is around that amount also.
Why do you feel hao wako better than
Their government wanatambua magaidi zao. So unaona hao wanatambuliwa, so wakija unaona wanapewa heshima ile inafaa. So in case of hapo nitarudi bado kwa marketing. Serikali ya Tanzania inafanya marketing kushinda ya Kenya kabisa. So unakuta hao watu they don't struggle to get those clients. Yes.
Tuachane na hayo, tuangazie masuala ya Munyaho. Baada ya miaka